Wa tatu, nne ama tano. Mwezi wa 8 ikifika tarehe, kuna tarehe hapo inaenda na huyu mwanamume. Na kama hiyo boma mtu anakufa, lazima mama awache na mtoto wa miezi ngapi? Hairuki hata kama ni wapi, lazima awachwe na miezi ngapi? Mtoto wa miezi miwili. Na ikifika Disemba tarehe 10 hairuki, huyo mama anakuja kuchukuliwa. Na kuja kama amekufa ataenda na wifi yake, lazima hiyo hairuki. Na ataenda na mtoto wa wifi wake mwingine, na ataenda na mjukuu. Sasa hiyo inaenda na watu ngapi? Wanne. Na hairuki. Na mimi najua kuna watu wanatesekea hii. Hiyo ni kitu nije nikufundishe, nikutoe kwa signal. Basi tuweke signal ya Mungu. Lakini kwa sababu watu akili zao ni ngumu, mimi hata sina shida. Hasara ni kwa nani? Mimi nimetumwa na niko na kifunguo, kuja nikufungue. Niko na sauti ya Mungu ya kusema hii vifo haitaonekana hapa tena, na hiyo kitu imeisha. Alafu kuna kitu ambacho watu wanakifurahia sana, na ile ni madhabahu ya wazee waliweka, na ukiyafuata hakuna mahali mtafika. Hii mambo ya makumbusho. Ona stuka, mnapenda nyama sana. Ona kukumbuka mtu aliyekufa, mifupa. Eh? Unajua watu kama watafundishwa polepole ndio watajua. Siku ile mtakutana, mmekutana hapo makumbusho. Yule mtu, yule mzee aliyekufa lazima atakuja kwa ile mkutano. Ndio unaelewa? Eh? Lazima atakuja kwa ile mkutano. Na mali mtachinjia ng'ombe ndio atakunywa damu yake. Na baada ya siku chache utasikia ametokea mtu mwingine. Nasikia kichwa inaniuma, napigwa na jua sana. Mwende mumpigie simiti. Sasa ama aje aseme kwamba ile ng'ombe mliua ni kidogo, muue ingine. Bwana sana. Unajua watu wakifundishwa polepole ndio watajua. Unaona wakati ya Yesu mwenyewe, wakati alikuwa anaomba kwa mlima akiona kina Simon Petro, si Musa alijitokeza na akazungumza na Yesu kwamba mimi ni chairman wa Torati, na Elisha akatoka, mimi ni chairman ya manabii. Kwa hivyo wewe ndio tunakungojea, ndio kanisa lifanye nini? Lijengeke na likamilike. Sasa wale watu wakiambiwa hivyo wanaonaga kwa sababu kuna nyama pale na mseto na siku kuna disco nzito. Eh? Napata. Sasa pale wewe umejipeleka wewe mwenyewe pale. Na wale watu ni wajanja. Ndio nataka nikueleze polepole uelewe. Siku ile mtakutana, kabla mtakutana wazee wale wa boma watazungumza. Tunakusanya watu. Tuue mbuzi kwanza tuangalie. Vijana wetu wameoa. Tuangalie mama fulani yule msichana anaonaga anaringa sana amekuja na nini. Wataua mbuzi yao wataiangalia. Wataangalia, unaona sasa ile kitu tutafanya finya pande, finya pande. Tukimaliza kukula ng'ombe, huyu jamaa alikuwa kazi ya manager, aondolewe. Bwana Yesu sana. Ndio unaosikiaga watu wanafanya kazi wanamaliza miaka, siku ya kuretire faili inakosekana. Bwana Yesu sana. Na niangalia mimi nakwambia nyinyi mnazipenda nyama zenu sana. Mimi hizo nilizikataa nikiwa mdogo na tukakosana na mpaka nikafukuzwa nikaanza kulewa na wajomba.
Wewe huwezi jua. Bwana Yesu sana. Siku moja naambiaga watu, nashuhudiaga hapa nikiwaambia kuna wale watu wanasema nataka hapa najenga nyumba hapa, wote watakaojenga ni kioski tupu. Roho Bwana alizungumza hapa na hiyo Mungu akazungumza, ndio huyu mshirika wa Mombasa alienda kujenga. Bwana Yesu sana. Jamaa anaamka na fimbo. Bali ya kukasa kasani kuna kosia. Nini mwoni njobolwa kuna mtungude daba tukaga nabo byaga na fist. Na ukiangalia ile area proposal wamejenga nyumba za kuwekelewa mabati hivi. Hapo ushaona mama? Sasa Mungu alizungumza hapa, akamwambia wewe, Mungu alikubariki na kazi. Na sasa wewe unataka kuja kujenga nyumba ya nini kwanza, ndio sasa ndio ujengage polepole. Lakini pale kulifungwa. Kuna mtu alijenga nyumba na akasema hakuna mtu atajenga nyumba ambayo itakaishinda yake. Ile area yote, kama mtu ako na elimu ya kuja kujenga, ajenge kwanza ile ya kubandika mabati hivi. Na kweli mtu ako na pesa na kuja anasema haya, hapana, haraka haraka tu. Mabati ngapi? 20, haya, nabandikwa bandikwa. Maana ile mzee alichukua anga. Alijenga mpaka bathroom yake ndani. Anasema hapa hakuna mtu yeyote atakajenga mpaka bathroom. Bwana ongea shika ninyi mbili. Bwana sasa watajengea, wataongea huko nje.